Naam, mtazamaji, bado tupo mkoani Songwe na hapa tunaendelea kuitazama wilaya ya Momba, mahali ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi za maendeleo, lakini miundombinu rafiki kwa watendaji inazidi kuzingatiwa. Na kama ambavyo unaona, hii ni nyumba ya mkuu wa wilaya ya Momba, kama ambavyo unaona imekwisha kamilika na amekwisha hamia, lakini kwa sasa tunakwenda kuzungumza na katibu tawala wa wilaya hii atuambie kazi nzuri iliyofanywa na TBA ya usanifu hadi ujenzi wa nyumba hii. Mheshimiwa, karibu sana bwana. Karibu sana mheshimiwa.
Kwanza kabisa nilipongeze sana shirika la TBA, linafanya kazi vizuri. Kazi yake ambayo wamefanya katika wilaya ya Momba, hususan nyumba ya mkuu wa wilaya, tukianza na hiyo, ina miradi mingine ambayo imefanya, lakini tukianza na nyumba ya mkuu wa wilaya ya Momba, wamejenga kwa viwango vya hali ya juu sana. Pengine niseme zaidi, kwa nini nasema kwa viwango vya juu zaidi?
Ndiyo.
Mimi kwa fani, mbali ya kuwa katibu tawala, mimi kwa fani ni mkadiriaji majenzi au ni quantity surveyor. Kwa hiyo ubora wa kazi najua, nikimaanisha, nikisema kazi na ubora namaanisha, na wala sipepesi macho.
Wow. Safi kabisa. Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia kupitia jengo hili ambalo limejengwa na TBA?
Kwanza kabisa ubora wa umaliziaji wa nyumba. Nikisema umaliziaji, pengine niseme neno ambalo watu wengi wanalielewa, finishing. Finishing za nyumba ziko na kiwango cha juu. Kama unavyoona rangi inapendeza. Toka wamemaliza hii nyumba ina takriban miaka 5.
Wow.
Lakini unaona nyumba ilivyo na hali, amini ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo na sisitiza serikali iendelee kuwekeza katika shirika letu la TBA, waendelee kufanya kazi zao katika maeneo mengine.
Safi. Pengine katibu tawala, vipi kuhusiana na miradi mingine katika wilaya yetu hii ya Momba?
Miradi mingine ambayo TBA wametekeleza ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya katibu tawala wilaya na nyumba ya watumishi 2 kwa 1. Nyumba hizi walijenga, waliishia bila kufanya finishing, umaliziaji, lakini ubora ule uko wa hali ya juu sana, maana walijenga matofali mpaka wakamwaga na mtambaa panya, wakaishia pale juu baada ya kumaliza zile kozi tatu za juu, lakini hawakuendelea kwa awamu iliyofuata. Lakini pia TBA wameweza kufanya kazi nyingine katika halmashauri ya mji wa Tunduma, wamejenga hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Kazi waliopewa ilikuwa ni kusanifu pamoja na kujenga. Wamejenga lile jengo katika ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kazi zote zilizofanyika katika wilaya ya Momba bado zina viwango vya juu kuliko kazi zinazotekelezwa kwa force account.
Na unazungumzaje jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji huu?
Pale TBA wamefanya kazi ya ushauri. Kwa hiyo ushauri wao umekuwa ni maridadi, mahususi, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi paka nondo zilizoletwa chini ya kiwango walizikataa. Kwa hiyo bado wanasimamia vile viwango ambavyo vinatakiwa kujengwa kwenye majengo ya serikali. Kwa hiyo bado kazi yao ya usimamizi inahitajika sana kwenye miradi mingine ya serikali ambayo ina thamani kubwa ya fedha. Pamoja na kwamba tunatekeleza miradi yetu kwa njia ya force account, TBA wangeweza kufanya usimamizi. Kama hawapei kazi ya kujenga, wafanye kazi ya usimamizi ili tuweze kufikia vile viwango ambavyo vinakuwa vinatakiwa katika majengo yetu ya serikali.
Wakala wa Majengo Tanzania.